Majina haya yalienda wapi? Kasikia mtu akisema ati oh, inakuanga ati ni katika hali ya kuchumbiana, ni ile kitu ikiwa mpya, unajua unaonanga uzuri wake. Oh, sijui hii ilienda ikarudi. Ah, mbona mnatudanganya? Useme tu mahali pale ambapo mvua ilituanzia ndio hatujui. Lakini kusema oh, ati hata nyinyi mtafika hapo, nani amesema sisi tutafika? Mambo mabaya tena sana. Ndio sababu kuu leo hii asubuhi tunajifunza kujua mbona tunatia wakfu ili tuweze kukwamua ndoa zetu pale ambapo zimepotea, pale ambapo mambo haiendi mazuri, basi mambo yawe yanaenda vizuri tena sana. Na ukumbuke kwamba tuko katika msimu wa wiki 7 ambazo ni wiki za restoration. Na hii ambayo nimeshika ni magazine. Sijashika tu magazine hii, nimeshika ili kuonyesha wewe mwana JTM ili uweze kujinyakulia nakala yako. Don't just take it as a magazine. I repeat again kwamba usichukue tu hii kama kijitabu, chukua hii kama prophetic tool. Kumbuka hii magazine iko pale kwenye customer care desk. Unapokuja katika ibada, unakuja Morning Glory, unakuja katika ibada ya lunch hour, unakuja katika ibada yoyote ile ambayo unakuja ya mkesha, Sunday service, hakikisha kwamba unafika pale kwenye customer care desk, jichukulie nakala yako, soma yaliyomo. Unaona kwamba iko na pages kadhaa, iko na vitu mzuri mzuri sana ambazo ziko katika magazine hii ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kutuandalia katika safari ya wiki 7. Na wakati ule ambao unasoma, kumbuka wiki hii ni week 4, na katika week 4 tuna dedicate zile ambazo ni ndoa zetu, na vile vile tuna dedicate zile ambazo ni kazi na biashara. Wakati ambapo una dedicate, wakati ambapo unatia wakfu, ama wakati ambapo uko na magazine hii, ambia Mungu wa madhabahu haya akutendee. Ambia Mungu wa mtume akutendee. Vile ambavyo unajiunganisha, vile ambavyo unatumia magazine hii, pia kuna nafasi ambayo imetengwa ni kwa ajili ya prayer request, your prayer points. Unaweza kufungua pale ukaandika as many as possible. Vile ambavyo nimeshika hivi, the other side pia iko vile, iko pia na nafasi ya wewe kuweza kuandika vizuri tu your prayer points. Na wakati ambapo tunatembea safari hii ya wiki 7, mwambie Mungu wa madhabahu haya, ambia Mungu wa Apostle Peter Manyuru kwamba akukumbuke, alete urejesho, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa kazi, iwe ni kwa biashara, iwe ni katika masomo ya watoto, popote pale ambapo kitu chochote ambacho kimeibwa, kimeliwa na nzige, basi Mungu aweze kuwa anarejesha. So chukua magazine hii, and then ulichukua magazine hii kwa wakati, and you have a testimony on this through this magazine, you have a testimony through prophetic tools. It is the season of testimony after testimony. Make sure kwamba you give us your testimony kupitia kwenye 23275. Pale unaandika jina lako, alafu unasema tu, unaandika testimony yako kwa ufupi tu, and then tutakuwa tunakupigia simu ili uweze kushare nasi your testimony this morning. So wakati ule ambao uko na magazine ya kwako, use it as a prophetic tool. Na tukaambiwa kwamba ile prophetic tool ambayo uko nayo ni vile ambavyo ungependa ikutendee. Ina umuhimu kwamba you don't just use it, you pray and use it. You pray and use it. Unainenea. Na wakati ule ambao unainenea, kweli Mungu wa madhabahu haya anakutendea. Na ni wakati mzuri pia, dakika hizi ni 25 baada ya saa 2 majira Afrika Mashariki. Nataka tupate vitu crazy. Baada ya vitu crazy tuamulike wabadilike. Then baada ya pale turejee katika Safina Sebuleni tukisoma jumbe zako pale kwenye 23275. Kumbuka swali la siku nimekuuliza kwamba the most weird call you've ever received from a relative ni gani? Na pale naona relative wanaambiana mambo magumu, mambo mazito hapa kwenye 23275. Tutakuwa tunaangazia pale. Ila kwa sasa tupate vitu crazy.
Vitu crazy sana.
Katika vitu crazy tunaelekea kule Meru, pale ambapo mtawa mmoja aliua mtawa mwenzake. Natafuta hiyo story ili nikwambie ni wapi specific. And anasema kwamba mtawa amuua mtawa mwenza. Mtawa wa kanisa Katoliki amekamatwa na polisi katika kaunti ya Meru kwa tuhuma za kumuua mtawa mwenzake katika kituo cha watoto cha Meru eneo la Nikabuni. You don't know why mtu anafaa kuua mwenzake. Na maisha, mimi husema maisha tumepewa free. You sleep and wake up and go. Ni Mungu ndiye anaamua nani ambaye anafaa kuamka, ni nani ambaye amefika mwisho wa safari yake. Lakini imagine safari hii inafika tu mwisho when you are 100 plus.
Hizi zingine zote ni sarakasi, kwa sababu ni Biblia yenyewe imesema kwamba if anyone dies before 100 is a curse. So hii mambo yote yenye inatendeka before 100 mimi huita ni sarakasi, kwa sababu hayo si mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Basi sijui ubinadamu umeingia nini. Unaamka asubuhi unapata kwamba mtu ameamua kuchukua uhai wa mwenzake. Wewe hujamzaa huyu mtu, hujampatia uhai. You don't know even the price of oxygen, na unachukua maisha ya mtu mwingine. How? Why? Nani amekupatia nafasi hiyo? And then to make the matters worse, a sister, like honestly, no.
Kuchukua sheria mikononi mwako.
No. It is wrong.
Hata kama mtu amekasirika namna gani ama amekukosea namna gani, chukua sheria, eh?
Yes.
Uende uchukue nini? Mkono, inaitwa mkono
Ni serikali.
wa serikali, waingilie kati ili justice ifanyike.
Yes.
Maana ukichukua sheria mikononi mwako, ujue hapa nchini Kenya utahukumiwa, na pia hata biguni already umehukumiwa, sababu wewe you are a murderer.
Yes. Utahukumiwa. Yes. Na kwanza tunaambiwa kwamba katika the 10 commandments, do not murder. And then wewe umesoma pale, umejua, and you're killing. That is going against the commandments. Na tunajua vizuri kwamba vile ambavyo unaenda against it, hiyo ndio kitu ambacho utahukumiwa nacho. So no one is allowed kuchukua uhai ya mtu yoyote.
Ndio tumefunzwa katika hii madhabahu, ukiona mtu anakukosea, Haswa wale wanakuendea kwa uchawi, unawadedicate kwa Mungu, naambia Mungu, vita si vyangu, nakabidhi adui kwako, uniondolee.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Maana Mungu kuna njia nyingi anaweza fanya. Labda amekuwa anakusumbua, Mungu anasema atawaondoa kwa njia saba.
7.
Anaweza kumfanya ahame aende kwingine, lakini wewe sasa utakuwa umebaki uko innocent kuliko kuchukua sheria mikononi mwako, maana unaharibu maisha yako hapa duniani na pia hata baadaye.
Yes.
You suffer in hell because you are a murderer.
Yes.
Murderers will not go to heaven.
Uh-huh.
Kwa hivyo usichukue sheria mikononi mwako, wacha Mungu aingilie kati.
Mwenyewe.
Fanya dedication, naambia Mungu, fulani ananisumbua, na mkabidhi kwako, uniondolee, atoke kwa hii kijiji.
Yes. Yes.
Si lazima ati akufe. Mungu anaweza kumuondoa, ahamishwe, na baki ukitawala.
Yes. Ukitawala. Ndo kama hivyo basi. Pastor ameweza kumaliza pale, but this one is too crazy.
Vitu crazy sana.
Baada ya vitu crazy tunawamulika wabadilike.
Wamulike, wabadilike.
Kasema wiki hili tunaangazia poor dress code. Mavazi huzungumziwa sana katika kijito cha sifa, lakini we are just talking, sisi tunagusia gusia tu katika wiki hili poor dress code. Na leo hii tunaangazia revealing ama inaitwaje, visible undergarments. Wewe ile ambayo tunaita ya triangle tunaiona, tunaona ni kala gani?
Ama anavazi neno see me through.
Tunaona kama kuna wakati tulikuwa tunavalia all white. Tukasema kwamba ukiwa unavalia nguo nyeupe kuna zile nguo ambazo ni number one zinaendana na white. So you don't just put on anything. Wewe bora ati oh, cha muhimu bora mimi nimefunika uchi wa mnyama naenda. No.
Hata kama wanasema my dress my choice, lazima tusitie wenzetu kwenye majaribu.
No. Ehe.
Be your brother's keeper.
Yes.
Usikubali ingie kwenye majaribu.
Ehe.
Maana unasema tunaomba Mungu, tunaambia Mungu usitutie kwenye majaribu.
Usitutie katika majaribu.
Kama tunaambia Mungu usitutie kwenye majaribu, hata we dada usitie wanaume kwenye majaribu.
Mbona unatutia katika majaribu?
Maana macho haina pazia. Sasa ukivaa vibaya si wataangalia.
Wengine watacheka na ni makosa, wengine wataongea.
Na wakiangalia, mwingine alikuwa anasema, anaambia wanaume, make sure you see but you don't see.
See small. In short, see small. Don't see.
Ukisii kidogo haitakutia kwenye majaribu, lakini ukisii sana, uangalie mtu sana.
Maandiko inasema ikiwa ni mkono wako unakupeleka kwenye dhambi, kata.
Sasa ung'oe macho.
Same to macho.
Mnataka, yani wadada mnataka wanaume wawe vipofu.
This also goes to men, pastor. Kuna wanaume sasa wakati ule ambaye amevaa longi, amebarikiwa ni mnene. So amevaa sijui nani alikuwa anajua ini yake. I'm not talking about sagging. Naongelea wale ambao wanajua wamebarikiwa. And then katika hizo harakati tunaona your underpants. Ai. Si basi uvae size ya nguo yako. Hata nyinyi mnatutia katika majaribu.
Kwani wanawake wanaingia kwenye majaribu? Mimi najua wanawake, yani they are not in that line.
Really?
Maana maandiko inasema tu kwa mwanaume. Inasema mwanaume ukiona mwanamke umtamani, already umeshatenda Lakini sijaona mwanamke ikisemekana tu mwanamke ukiona mwanaume umtamani.
Umetenda dhambi.
Sasa sijaona hiyo.
We basi unaweza kuona huyu amevaa anakaa type yangu. Katika hali hiyo ya type yako ama spec yako, wewe si uko katika mawazo hiyo, utendi dhambi? Umeona macho haina pazia, umeona?
Hapo sasa maana yajaandikwa kwa Biblia, ile najua tu ile imeandikwa ni kwa wanaume. Wanaume ndio wako kwenye shida, lakini wadada, Yani their movement is in the heart. Sio kuona tu.
Lakini pasa tunapoona na pia tunasengenya, anasema ona ule, sio ni dhambi?
Bado mnafanya dhambi.
Bado ni dhambi. Ati huyu naye namna gani jamaa huyu hii yake hajafua.
Lakini kusema kweli wanaume sio sana. Yaani wanawake ndio mnavaa vizuri.
Yes.
Maana mwanamke akiona tu mara moja pop, nakwambia mara inaharibika.
Mambo imeharibika.
Unajua ikiharibika, unajua hata anaweza shindwa kutembea. Kama kile kuna shida kutoka kwa gari.
Kama uko na tabia kama hizo, don't show us your underpants tafadhali, your undergarments. Uhakikishe kwamba umevaa vizuri. Vile ambavyo umesema kwamba umeomba Mungu asitutie katika majaribu, usifanye pia wale wengine wakaingia katika majaribu.
Wamulike, wabadilike.
Ndio kama hivyo basi tunabadilisha tabia katika jamii. Hapa kwenye 23275 jumbe ziko. Naona hapa zile ambazo zimeweza kuingia hapa. Anasema kwamba namna gani hapa? Hi Mo in Pastor. I was called to send money home for the purpose of buying a bull to sacrifice for the demons. The courage ya kupigia simu, oya, lete pesa ya nini? Nanunua ng'ombe kubwa sana. Si ng'ombe tu. Unajua ng'ombe inaenda na price. Si ng'ombe tu ya ovyo ovyo tunanunua. Tunanunua ng'ombe, tunatoa sacrifice, yani tunachinja.
Hata hiyo ni vizuri walimwambia wazi. Wengine wameitishwa, kumbe wanadanganywa ni ya chakula. Kumbe ni magano inawe.
Inaekwa.
Wengine wamefanya hivyo. Kwa hivyo sio huyo peke yake.
Yes.
Wengi wametoa ng'ombe. Wengine hata wameambiwa enda wewe uchinje wewe mwenyewe. Unafikiri ni privilege umepewa?
Wapi?
Kumbe unajikaraga wewe mwenyewe bila ulichinja ng'ombe.
Mwenyewe na mafuta yako.
Ndio mambo yako iliharibika.
Yes. Anasema mimi hupigiwa simu kila wakati my sister wakipata ujauzito. My dad huniambia mimi ndio chanzo kwa sababu mimi ndio nilianzisha. So huyu alipata ujauzito akiwa mdogo. Anytime mtu akipata ujauzito anapigiwa simu. Huyu pia amekufuata. Amefuata mkondo wako. Amefuata mkondo wako nani?
Ndio uliwaonyesha.
Ni wewe ndio uliwaonyesha. Ndio wewe tena mwingine tabia gani?
The first born anakuwa kama kiongozi.
Imagine.
Anakuwa tena kama role model. Kwa hivyo akimes wote waname.
Wote wana mess. Yeah. Esther kutoka Kakamega anasema Safina, good morning Pastor Mbugua and Mo. How are you? The most weird call ilikuwa wakati my cousin alinipigia simu kuniuliza kama ningali nimekonda ama nimeshanona nona kiasi. Anataka kupeleka buchari gani? How can you just call someone umuulize na siku hizi umenona nona kidogo ama uko bado uko venye nilikuacha ama at least umuongeze ongeza.
Uko vile nilikuacha. 1 GB.
Huko kuna chakula hakuna. Watu wanakuwa na tabia mbaya tena sana. Tabia hii ni mbaya. Kuna baadhi ya testimonies hapa. Anasema Maureen, mimi nashukuru Mungu wa JTM. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana, kumpeleka kwa madhabahu ya JTM Sunday imepita, akaombewa na Pastor Saia, ako sawa, alipona, anakula, ananyonya vizuri, pia anacheza. Huyu ni Mama Keza wa Kayole. Na alichukua hatua ya imani.
Huyo alichukua hatua ya imani.
Ina maana kwamba maandiko yanasema kwamba kama kuna mgonjwa kati yenu, ni apelekwe wapi? Kwa watumishi wa Mungu wamuombee. Na ndio hivyo Mama Keza alifanya. Mtoto akapona.
Na hata uzuri wa hii madhabahu, hata ukiwa mbali, sio lazima ati ukuje kwenye madhabahu.
Yes. Yes.
Hata kama ni usiku unasikia mtoto amegojeka, unaambia Mungu natoa hii sacrifice na jiconnect na madhabahu. Ukitoa tu dhabihu hivyo hivyo, malaika wanashuka immediately na ndio mtoto amepona.
Yes. Yes. Aha.
Watu wamegundua hiyo siri ya kwamba hata ukiwa mbali namna gani, unatuma dhabihu. Yaani dhabihu inakuwa ni kama una connect na fire iko kwenye hii madhabahu na umepata muujiza wako.
Yes.
Kwa hivyo hata wewe usikubali uteseke. Kama kuna shida inakusumbua, connect. Sema Mungu, nimetoa hii dhabihu kujiconnect na fire iko kwenye madhabahu.
Yes.
Mungu, tuma malaika wako wanisaidie, na utaona ya kwamba milango itafunguka. Kila shida inakusumbua, Inaisha papo hapo.
Mwingine anasema pasta, niombee, niko na bibi na watoto wawili. Shida bibi yangu ako na kelele sana.
Amekuwa kasuku. Kasuku kwa nyumba.
Amekuwa ni kelele kelele. Kelvin kutoka Kitengela. Kelele hizi ni za nini? Kelele zina
Wajua wakianza kuchubiana hakuwa na kelele hivyo. Kwa hiyo hiyo pepo ya kelele ilikuja baada, na ndio tunaongelea kuhusu ya kwamba shetani huja. Kwa hivyo anakuja na njia nyingi, anaweza kuja kwa njia ya kelele kuharibu ndoa yako.
Nyingi sana. Yes.
Anaweza kuja kwa njia zingine. Kwa hivyo tunaambiwa, maandiko yanasema mkatae huyo shetani.
Mshetani.
Utamkataa namna gani? Vile alitumwa kupitia sacrifice, nawe unamfukuza kupitia nini? Sacrifice.
Yes.
Ndio maana topic ni dedication of marriage.
Marriage.
Kwa hivyo kama kuna pepo umeona imeingia mke wako, inafanya awe kasuku, sema Mungu, hii pepo ya kelele, hii pepo ya kelele, nataka ukuje uiangamize, na utaona itaisha. Maana with God all things are possible.
Possible.
Mark chapter 10 verse 27. Kwa Mungu yote yawezekana. Kwa hivyo ikabidhi kwa Mungu. The desire of your heart.
Hearts. Aha, ina maana kwamba jumbe ziko nyingi sana pasta, tuwezi kusoma zote tukamaliza, but keep them coming, tutakuwa tunarejea pale. Ila kwa sasa nataka turejee katika Safina Sebuleni, tunapoendelea kujifunza kuhusiana na kutia wakfu ile ambayo ni ndoa zetu, zile ambazo ni ndoa ambazo ziliibwa, furaha ambayo ilichukuliwa. Unasema kwamba siku hizi huyu ana behave very weird, hakukuwa hivi. Oh, sikuwa namjua. Oh, sijui ningechukua muda wangu. Hata I regret taking this bold step. Wengine wao kwa kina ndoa kumbe ni hapa tu, si mbali. Vitu kama hivi vyote tunajua kwamba tumesoma pale kwenye John 10:10, shetani huja ajile, si ati anakuanga tu pale, huja na kazi yake inakuwa ni kuiba, kuharibu na kuangamiza. So wakati ambapo unajua vile, ina maana kwamba ndio sababu kuu tuko hapa kuweza kufunza siri za ndani ili uweze kujua kwamba ndoa yako unaikwamua vipi. Kwako Pastor.
Asante sana. Maana vile unavijua kwamba vile maandiko yanasema shetani huja kuiba, kuharibu na kuangamiza.
Kuangamiza
Kwa hivyo kuna wengi walianza ndoa zao zikiwa mzuri, lakini shetani akaingilia kati. Angalia kama kwa mfano wakati Yesu Kristo alikuwa anatafuta wanafunzi, Akamchukua Judasi. Judasi alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa mzuri.
sana.
Mpaka Yesu akamwaminia mpaka kubeba hazina. Maana alikuwa mtu very trustworthy, very faithful. Na pia hata alikuwa anatumwa hata kuhubiri Injili, na mpaka Mungu akamtumia kutenda ishara na miujiza.
Miujiza.
Lakini maandiko yanasemaje katika Luke chapter 22 verse 3, Luka 22 mstari wa 3, ili uelewe ya kwamba kwa nini tunatia wakfu ndoa zetu. Ni kwa sababu kuna watu kazi zao wako na wivu na ndoa yako. Maana najua ndoa yako ndio itafanya uwe yani mtu very great. Yani kama yani is the door to your prosperity. Ukipata ndoa ndio unakuwa prosperous. Lakini wanafanya nini? Wanafunga ndoa yako usipate ndoa, na ukipata ndoa, hebu sikia vile wanafanya katika Luke chapter 22 verse 3.
Verse 3. Luke chapter 22 verse 3. Then Satan entered Judas.
Unaona? Shetani akamuingia Judasi.
Judas.
Kwa hivyo Judasi hakuwa na mashetani. Zilimuingia baadaye.
Baadaye.
Unaona? Kwa hivyo kuna wengi ukimuoa bebu wako anakuwa mzuri. Hii honeymoon inakuwa honeymoon original. Una enjoy mpaka unasema I'm going to heaven.
Yes.
I'm going to heaven. I'm already in heaven.
Yes.
Wajua kuna wengine wanasema I'm already in heaven.
Yes.
Sababu ndoa ni tamu na ni mzuri.
Ni tamu.
Lakini sasa kumbe kuna mwingine jirani amesema hii ndoa hakuna mahali inaenda. Hii ndoa tutaona hakuna mahali mnaenda. Ati mnatoka kwa nyumba mkiwa mmeshikana mkisema abujubuju. Nakwambia kuna mwingine ameona akachukua akasikia wivu. Akagojea, akaenda kwa mchawi. Akachukua kitu yote yako. Akaenda kwa mchawi akasema nataka hii ndoa iharibike. Huyu dada anatulingia na mume wake. Tunataka mashetani ziingie mume wake.
Yes.
Sasa ndio unaona kwamba mume alikuwa mzuri, lakini sasa mashetani zimeanza kumuingia. Kama imesikia huyu dada huyo ametuma SMS akasema mke wangu hakuwa na makelele, lakini sasa kuna pepo imeingia ya kelele.
Kelele.
Kila wakati ni kelele ambayo hazina break. Kwa nini? Kuna mashetani ziliingia. Maandiko yanasemaje? James chapter 4 verse 7. Ili uelewe ya kwamba ndoa yako lazima uilinde. Maandiko yanasema linda. You have to protect. Vile maandiko yanasema linda moyo wako.
kuliko yote ulindayo.
Mm.
Inamaanisha kwamba kila kitu Mungu amekupea, lakini jukumu ni yako kulinda.
Kulinda.
Hebu sikia vile maandiko yanasema.
James chapter 4 verse 7. Submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Mm.
Mkatae hiyo mashetani ziko kwa ndoa.
Mm.
Hizo mashetani zinafanya mkosane, mkose kuelewana.
Mm.
Zikataa hizo mashetani. Utazikataa namna gani? Verse 8 inasemaje?
Verse 8. Come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded.
Unaona?
Mm.
Mungu anasema nikaribieni mimi ili ndoa zenyu nikwalinde. Zakaria 2 verse 5. Wakati tunakaribisha ndoa zetu kwa Mwenyezi Mungu, tunakaribisha ndoa zetu kwa Mwenyezi Mungu ni kuzuilia hizo mashetani zinatuma ovyo ovyo. Mtu akikuonea wivu anatuma pepo, akiona wivu anatuma jini. Inakuja kama spiritual husband, inaingia katikati ya mume na mke. Sasa dada ametuma ki spiritual husband kinamtesa usiku mzima. Sasa hata mume akimwambia ni wakati wa ibada, dada anamwambia mimi nimeshashughulikiwa kitabu.
Kitambo. Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Sasa ndoa inavunjika. Maana hata sema direct, anasema anaumwa na kichwa. Anasema sijui nifanye nini. Sababu anajua kule yeye mambo yake iko sawa sawa.
Mm. Mm-hmm.
Kumbe kuna kijini kimekuja kuharibu ndoa yako. Naye mume anakasirika anasema kama ni hivyo basi nitaenda kuomba chumvi kwa jirani.
Mm-hmm.
Sasa unaona sasa anaanza kutafuta chumvi kwa hii nje.
Mm-hmm. Nje.
Unaona ndoa imevunjika. Kwa nini?
Yes.
Umeruhusu hizo kishetani kikuje. Kwa hivyo unakabilibia Mungu ili afanye nini? Zakaria 2 mstari wa 5, unapo dedicate ndoa yako.
Mm.
Maana dedication ni dhabihu ya kuchinja, kuweka maagano na Mungu. Afanye nini? Hebu sikia.
Zechariah chapter 2 verse 5. And I myself will be a wall of fire around it, declares the Lord, and I will be its glory within.
Unaona?
Mm.
Mimi Mungu wakati utaleta ndoa yako kwangu, nitaiwekea ukuta, ukuta ya moto kuzingira ndoa yako, ili mashetani zile zinaingia mume wako, zinaingia mke wako, zinafanya abadilike, sio vile alikuwa awali, lakini anabadilika.
Mm. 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 Yes.
Kwa hivyo Mungu atakuwekea ukuta.
Anabadilika.
Kwa hivyo hizo mashetani hazitaingia kwa ndoa yako.
Mm.
Sababu nini? Umeitia wakfu.
Mm.
Na pia Mungu anasemaje? The same verse, Zakaria 2 mstari wa 5 part B, anasema nitaijaza utukufu.
Mm-hmm.
Nitaijaza nini? Utukufu.
Mm.
Kwa hivyo kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha, kutakuwa na uelewano katika ndoa, na katika hiyo uelewano hapo ndio Mungu anaamurisha baraka.
Yes. Mm-hmm.
Psalms 133 inasema there the Lord commands his blessings.
Blessings.
Kwa hivyo unaona ni muhimu sana katika ndoa kuwe na uelewano.
Mm-hmm.
Lakini sasa adui hataki muwe na uelewano. Ndio anatuma maroho ya kufanya msielewane. Wakati mume ako on, mke ako off.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Wakati mke ako on, mume ako off. Sasa hakuna kuelewana.
Yes.
Kwa nini? Kuna pepo ya confusion imetumwa kwa ndoa. Hebu sikia Psalms 133 verse 1, anzia verse 1.
Mm-hmm. Mm-hmm. Psalms 133 verse 1. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. It is like precious oil poured on the head.
Unaona?
Mm.
Maandiko yanasema ni muhimu sana wakati bibi na bwana wanakaa pamoja kwa kuelewana, kwa kukubaliana, mambo yote wanafanya pamoja.
Mm. Mm. Pamoja.
Wakati wako pamoja hivyo, maandiko yanasemaje verse 3?
Verse 3. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forevermore.
Sikia, verse 3 inasema ni kama vile umande wa Hermoni unavyoanguka juu ya mlima Sayuni, kwa maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka zake, naam hata uzima milele. Unaona, wakati mume na mke wanaelewana katika ndoa, hapo ndio baraka zinashuka. Mume akienda kazini anapata promotion, biashara akienda inapanuka, inainuliwa, wanatajirika, wanainuliwa. Sababu nini? Kuna uelewano. Lakini sasa maadui hataki muelewane, ndio natuma mapepo ifanye msielewane.
Sielewani.
Wakati bibi ako on, mume hataki kusumbuliwa, maana ako off.
Go.
Wakati mume ako on, bibi naye sasa ndiye ako off.
Mm.
Confusion ni mashetani zimetuma, na ndio tumesikia maandiko yanasema mkatae shetani naye atakutoroka. Kwa hivyo hizo mashetani zote zimetumwa, utazikataa namna gani? Na uzioni. Hapo ndio unahusisha Mungu na dhabihu ya dedication. Sikia katika Leviticus chapter 17 verse 11, Mungu anasema ni kwenye madhabahu ambapo utaleta upatanisho wa ndoa yako irejeshwe tena, iwe na utukufu, iwe na uelewano, Isiwe ya kwamba ni kama mtu mmoja anaongea Kichina na mwingine anaongea Kisomalia.
Mm.
Mnaambiana chang chong chong chong, unamwambia ati chong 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 chong.
Mm.
Hata unasema Unaona?
Mm.
Asikii. Maana unaongea Kichina naye anaongea Kijerumani.
Uh-huh.
Unamwambia nataka tu save pesa tununue shamba, Tujenge nyumba. Unasema
Mm. Asikii.
Hasikii, hamuelewani.
Yes. Yes.
Sasa unashindwa huyu mke wangu ani understand.
Mm-hmm.
Wewe unataka muendelee maendeleo, mfanye investment, naye anataka mfanye mambo mengine.
Mm.
Confusion hata kwa kutumia pesa.
Yes.
Unatuma mke enda ukafanye shopping, ununue chakula, Ufanye budget ya chakula.
Ya chakula.
Akienda kwa supermarket anaenda kununua nguo.
Mm.
Sasa pia mke wangu sasa. Sasa umeenda kununua nguo na pesa zina zingine, sasa watu tutakula nini?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona confusion. Hebu sikia.
Leviticus chapter 17 verse 11. For the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves on the altar. It is the blood that makes atonement for one's life.
Niwapatia damu ikaleta upatanisho juu ya madhabahu, Kwa ajili ya uhai wenyu.
Mm. Yes.
Maana ni damu iletayo upatanisho.
Upatanisho.
Kwa hivyo ili Mungu akuje katika ndoa yako, sheria ni ile ile tu.
Mm.
Iko katika Psalms chapter 50 verse 5. Sikia, hata mashetani zikuje, hazikukuja bure. Ndio maana mtu akienda na kelele, akienda kwa mchawi, nimekuja kuroga Pastor Bogo, nimekuja, anaambiwa wewe wacha kelele yako.
Mm.
Kwanza tolea mababu ada.
Tulia. Mm. Mm-hmm.
Leta kuku mweusi, leta buzi, leta 10,000, leta 100,000.
Yes. Mm.
Wakati sasa ametoa, anaambiwa sasa ati unasema tufanye nini?
Mm-hmm.
Nasema kuanzia leo hiji ni ya Pastor Bogo igome.
Mm-hmm.
Sasa unagundua sasa ukienda kugurumisha inafanya bru bru. Kumbe kuna bagari we. Kuna kuku ilichinjwa somewhere.
Yes.
Kwa hivyo sasa ili kutoa hii pepo imekuja kufanya hiji nigome.
Mm-hmm.
Maana mbeleni ilikuwa inaguruma vizuri.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Unaweka tu yo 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 drum na inaenda.
Yes.
Sasa siku hizi unastua kama pikipiki. Brr, haigurumi. Brr, una shida hapo. Mpaka unaambia mke wako asitue. Stua. Sukuma.
Imekataa.
Kwa hivyo unaona kuna shetani ilikuja na ilikuja sababu ilitolewa sana.
Mm-hmm.
Naye Mungu anasema ili nami nikuje.
Sacrifice.
Hebu sikia Psalms chapter 50 verse 5.
Mm. Mm-hmm. Psalms chapter 50 verse 5. Gather to me these consecrated people who made a covenant with me by sacrifice.
Unaona, ili Mungu akuje, Pia naye anasema lazima nami unitolee dhabihu, uweke maagano na mimi na dhabihu, ili niondoe hizi mashetani zimetumwa kuharibu ndoa yako. Zinafanya dada hupati mtu, zinafanya ndugu hupati mtu, Zinafanya injini zinagoma, zinafanya kila mtu unapata, Anachukuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama unaletea watu karibu.
Mm-hmm.
Ukiwa mke analeta karibu, anaenda kwa jirani.
Yes.
Mke naye vile vile, ukipata mume mzuri, ukienda kuintroduce kwa mabesti zako, unasikia amechukua na mabesti zako.
Mm-hmm.
Hapana, weka maagano na Mungu mapema, umwambie nataka ndoa yangu iwe na furaha, iwe na utukufu. Mambo ya frustration, mambo ya kuwa na stress kwa ndoa iondoke leo by fire by power, na itaondoka.
Power.
Lakini ili Mungu akuje, anasema lazima uniwekee maagano na dhabihu. Ndio topic ni dedication of marriage. Kwa hivyo unatia wakfu ndoa yako, maana wale hawajatia wakfu. Sikia maandiko yanasema nikusanyeni watu wangu, na sio wote, ni wale wameweka maagano na mimi na dhabihu. Ndio unaona kuna Mkristo ndoa yake iko na kilio mpaka unamhurumia. Kuna Mkristo analia sababu ya ndoa yake. Nakumbuka kuna dada ambaye alikuwa ameoleka na mwanaume wa kwanza. Alipooleka akapata mtoto wa kwanza, akafukuzwa. Akaoleka na wa pili, tena mother-in-law akaleta shida, akafukuzwa. Akaoleka na mwanaume wa tatu, akapata mtoto wa tatu, tena akafukuzwa. Sasa akaoleka na mwanaume wa nne, imagine.
Mm?
Fourth husband.
Mm.
Alipooleka na alikuwa mume mzuri. Sasa ile tu alipata mtoto. Mtoto anaanza, mzee naye anaanza kunywa pombe. Hakuwa anakunywa pombe, ameanza kunywa pombe. Pombe ambaye inafanya mpaka, yani akipata mshahara anakunywa pesa zote. Anaenda kununulia watu kwa bar. Amekuwa ni DDO, Daily Drinking Officer.
Ofisa.
Pesa zote zinapotea kwa bar, kwa pombe.
Mm.
Sasa dada mpaka akashindwa nitafanya nini? Sitaki akamwambia, si utupe uchukue mwingine. Naye akasema hapana, nimechoka mimi mambo ya kubadilisha wanaume, kufukuzwa kila wakati, nimechoka sasa. Mimi nataka huyu mwanaume abadilike.
Ibadilike.
Sasa akaanza kuomba Mungu.
Kumbe Mungu akatuma Msamaria mwema. Huyo Msamaria akamwelekeza kwa hii madhabahu ya suluhisho, Jesus Teaching Ministry. Akamwambia enda kwa hiyo madhabahu usikilize hiyo mafunzo wanafunza watu.
Ministry.
Wakati alifuata mafunzo akaambiwa kwamba ili Mungu akuje atengeneze ndoa yako, fanya maagano na dhabihu. Dada akasema ni hivyo tu. Akatafuta sadaka mzuri, akadedicate ndoa yake. Wakati alidedicate na kuambia mume alipoenda kunywa pombe alianza kutapika. Akijaribu kunywa pombe ni kutapika. Mpaka akasema siku hizi pombe hanielewi, tatuelewa nayo. Akachana pombe, akatulia. Mume akaanza kuwa mtu mzuri. Sasa hiyo walikuwa na umasikini sababu pesa zote ilikuwa inapotea kwa pombe, lakini sasa pesa zianza kuwa mingi. Mume aanza kuwa mzuri na hakufukuzwa tena. Sababu nini? Alichukua hatua. Na ndio maandiko yanasemaje? Hebu sikia Psalms chapter 11 verse 2. Rudia tena verse 2 ili uelewe ya kwamba zile mara unaona inaharibu ndoa yako. Mara za kunywa pombe, Mara za divorce, mara za utasa, Mara za kisirani, mara za makelele, Mara za hiji ni kugoma. Kuna mapepo nyingi zimetumwa. Zimetumwa namna gani? Hebu sikia.
Psalms chapter 11 verse 2. For look, the wicked bend their bows. They set their arrows against the strings to shoot from the shadows at the upright in the heart.
Unaona? Waovu wanapita mishale, Wanaweka kwa mchawi, wanaweka magano, kurusha magano, kurusha mapepo, kurusha mishale. Kumbuka mishale iko na poison. Kwa hivyo ikikuduga inaingiza poison.
Poison.
Ndio hizo mishale ni hizo maroho zinatumwa. Zinaanza sasa tuma maroho, Zinafanya yani dada, umeanza kuwa na UTI. Magonjwa ambaye hauelewi imetoka wapi. Inafanya unakuwa unanuka kama sewage. Sasa niambie sasa ndoa itakuwaje sasa? Kama umebadilishwa umekuwa kama sewage. Kumbe ni mishale. Wamesema ugojeke. Mume akienda kutembelea Ikulu anapata huko ni kama sewage imetoboka. Sasa unaona sasa imeblock.
Imeblock.
Na umejaribu kuoga, umeoga, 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 lakini bado sewage imepasuka.
Imepasuka.
Kumbe ni mishale. Lakini maandiko yanasemaje verse 3?
Verse 3, Psalms chapter 11 verse 3. Inasema hivi, when the foundations are being destroyed, what can the righteous do?
Kama misingi imeharibiwa. Umeona? Ndoa ni misingi. Ni misingi ya maisha mazuri. Ukiwa na ndoa unaheshimika hata kwa society, unatajirika, unaishi maisha mazuri, hata biguni unaheshimika. Na pia hata unawapata watoto wazuri.
Mzuri.
Maana ndoa ni msingi. Usidanganywe kuwa single atitalea mtoto ukiwa single. Wacha nikuambie, those children are the one who are frustrating the people of the world. Maana ndio unaona mwanamume anaenda kutafuta mwanamume mwingine aoe. Mwanaume anatafuta mwanaume aoe. Mwanamke anatafuta mwanamke aoe.
Oh.
Kwa nini? Sababu walilelewa na single parents. Kwa hivyo ni muhimu kuwa katika ndoa ili sasa mtoto atakayepata aone your man, your husband as a role model and your wife as a role model.
Model.
Lakini kama mtoto analelewa akiona tu mama peke yake ndiyo kila kitu, Sasa vile mtoto anaona mama akifanya kila kitu, hata mtoto anaanza kufanya kama tabia za mama. Maana hajui mwanaume, hajaiona baba. Kwa hivyo ndio unaona hao wanawake na wanaume ndio wanaingia katika mambo ya sodomy, mambo ya lesbianism. Sababu nini? Confusion. Misingi imeharibiwa.
Imeharibika.
Kwa hivyo usikubali kulea mtoto ukiwa single. Tafuta mume asimame kama baba ili mtoto, tafuta mpoa ili sasa mtoto anaangalia, anaona kuna mtu anaitwa mama na kuna mtu anaitwa baba.
Tafuta mpoa. Baba.
Kwa hivyo akikuwa mkubwa hata anza kuangalia wanaume wenzake. Maana najua this is not normal. Nitaangalia mwanamke ili tuwe bibi na bwana. The same case with sister. Sister akilelewa na mtu anaona kuna baba na kuna mama. Naye akikuwa mkubwa atafuta mwanaume because that is the godly marriage. Hizi zingine ni za kishetani. Tunaingiza watoto kwa kuzimu. Wanakuwa watoto wa shetani. Kumbuka ya kwamba katika Genesis hata inaambiaga watu. Genesis shetani alikuwa a serpent. Unaona? Lakini sababu amelishwa na watu, Na hizo tabia unaona they are so ungodly. Katika Revelation amekuwa dragon. Amekuwa nini?
Dragon.
Dragon. Nani amelisha huyo shetani? Ni hizi tabia tunafanya ya sodomy, lesbianism, hizo ndizo zinafanya tunalisha shetani, anakuwa more evil and evil, anaelekeza watu kusimu.
Kuzimu.
Lazima tumkatae shetani, tusimamishe ndoa zetu. Useme mimi dada lazima nikae na mume wangu ili watoto wangu wakuwe wazuri.
Wazuri.
Na wewe ndugu pia Lazima ukae na mke wako ili mlee watoto vizuri. Kwa hivyo usikubali misingi iharibiwe. Misingi lazima tuzuilie. Tutazuilia namna gani? Maandiko yanasema kama misingi imeharibiwa, wenye haki tutafanya nini? Habakkuk chapter 2 verse 4. Wenye haki tutafanya nini? Hapa ni swali tumeulizwa katika Psalms 11 verse 3, lakini jibu iko katika Habakkuk chapter 2 verse 4. Inasemaje? Habakkuk chapter 2 verse 4.
Habakkuk chapter 2 verse 4. See, the enemy is puffed up. His desires are not upright, but the righteous person will live by his faithfulness.
Wenye haki wataishi kwa imani. The just shall live by faith.
Faith.
Kwa hivyo inamaanisha ndoa zetu zitaishi by fire by faith. Hata kama washambulie, tumejua siri ni kuweka ukuta wa moto. Unapofanya dedication, hakuna mishale, hakuna mapepo itarushwa ya kuleta magonjwa, kuleta UTI.
Yes.
Mke mwanaume akikuja anasikia ni kama ameingia sewage. Sasa nani atakwambia atarudi hapo tena?
Hakuna.
Utamwambia enda uingie huko Ikulu, anasema huko sitaki kuingia. Mimi sitaki mambo ya Ikulu.
Kuna watu wataki kwenda.
Sitaki kwenda. Najua huko Ikulu ni kuzuri.
Pastor, unajua kuna mtu anauliza swali hapa. Anasema kwamba mimi nilitoka kwa ndoa bila kufukuzwa, but haikuwa na amani hata kidogo. So now it is 4 months, but immediately I left my husband married again. Na natamani kurudi. So swali ni je, can I dedicate my marriage ama nitakuwa nanyang'anya mtu bwana?
Sasa hiyo jibu iko katika Psalms 37 verse 4. Hebu asomee, hata sitamjibu.
Yes.
Wacha Mungu mwenyewe akuji.
Akujibu Psalms
37 verse 4.
chapter 37 verse 4. Inasema hivi: take delight in the Lord and he will give you the desires of your heart.
Ehe, mfurahishe Bwana. Mchinjie dhabihu ya kuchinja iwe manukato mazuri, na atatimiza haja za moyo wako.
Mazuri.
Sasa haja ya moyo wako ni gani? Maana siwezi kusukumia kitu haupe.
Hutaki.
Si ni kweli? Hata Mungu mwenyewe hako tayari kukusumia kitu ambaye hautaki. Ndio nakuuliza, what do you want?
Yes.
Hata wakati Bartimayo alikuwa analilia, anaambia Mungu, Yesu nihurumie, Yesu nihurumie. Watu wanamwambia wewe nyamaza, unapiga makelele. Akapiga sauti zaidi.
Yes.
Wakati Yesu alisikia, alikuja, akapata Bartimayo ni kipofu, anaomba kwa barabara.
Ni kipofu.
Lakini hakuja akasema, nimekuja wewe ona. Alikuja akauliza, Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, mimi nataka kuona tena.
Tena.
Hata Mungu anakuuliza, unataka nikufanyie nini? Kwa hivyo unapotoa hiyo dhabihu ya dedication, nataka uulize Mungu, waambie Mungu ile unayotaka akufanyie. Maana tumesikia kwamba the just shall live by faith.
Faith.
Na uone ya kwamba with God all things are possible.
Possible.
Angalia mtu kama Abraham. Abraham alinyang'anywa mke wake. Hey. Wakristo wanapitia shida.
Sana.
Hata Abraham alipitia hiyo. Kwa hivyo usifikiri ni wewe tu una shida kwa ndoa yako. Hata Abraham alipitia shida.
Shida.
Imagine mke amechukuliwa na mfalme. Najua katika hiyo nchi ya Misri, mke akitamaniwa na mfalme, mume anauawa.
Anachukuliwa. Yes.
Sasa Abraham akaambia mke wake, wewe mwambie tu mimi ni brother ya. Mimi ni brother. Mimi sio mume wako, mimi ni brother.
Ndiye asiniue.
Asinimalize.
Yes.
Maana nitaenda hata lieli tu wewe uchukuliwe tu, lakini mimi useme mimi ni brother.
Mimi ni bro.
Sasa
Aha.
lakini maandiko yanasemaje? Wakati Farao alichukua bibi ya Abraham, maana Abraham alikuwa amejua siri. Ukisoma katika Genesis chapter 12 verse 8, alijua siri ni kuweka maagano na Mungu. Mungu alimtetea. Hata wewe leo Mungu anaenda kukutetea. Hebu sikia.
Yes. Genesis chapter 12 verse 8 inasema hivi: from there he went on towards the hill east of Bethel and pitched his tent with Bethel on the west and Ai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord.
Unaona, Abraham alikuwa amejua siri. Ili kisiumane katika ndoa yangu, lazima niweke na maagano na Mungu na mapema.
Mapema.
Wakati alitoa sacrifice, sasa baadaye kiliumana, akanyang'anywa mke. Ukisoma verse 17 inasemaje? Katika Genesis chapter 12 verse 17.
Verse 17. But the Lord inflicted serious diseases on Pharaoh and his household because Abraham's wife Sarai.
Unaona, Farao alikuwa amechukua mke wa wenyewe. Mungu akasema, Abraham akajua vita si ya mwili na nyama.
Na nyama.
Akajua sawa nimefanya kitu, Mungu atanitetea.
Yes.
Ndio unaona sasa Mungu mwenyewe akaingia kwa nyumba ya Farao, akamtandika mpaka akaachilia mke wa wenyewe. Sasa hata wewe Hata kama mume wako amechukuliwa ama mke wako amechukuliwa, chukua tu imani, weka maagano na Mungu.
Mm-hmm.
Maana unasikia hapo chini wakati Farao alitandikwa na Mungu mwenyewe, mapigo ambayo haielewi, mpaka asema hii ni kitu gani inafanya niteseke.
Mm. Mm-hmm.
Hebu sikia hapo inasemaje verse 18.
Verse 18, so Pharaoh summoned Abraham. What have you done to me? He said. Why didn't you tell me she was your wife? Verse 19, why did you say she is my sister, so that I took her to be my wife? Now then, here is your wife. Take her and go.
Chukua mke wako.
Mm.
Ile mapito nimepita, wewe chukua mke wako.
Mm-hmm. Mke wako.
Inamaanisha hata wewe labda mke wako amechukuliwa na kibenten ama mume wako amechukuliwa na Kasire Queen.
Mm-hmm.
Toa sacrifice hii. The very shall take it by.
By force.
Kama Farao mwenyewe alitandikwa na Mungu mpaka akarudisha mke wenyewe.
Yes.
Akasema Abraham, wewe chukua tu mke wako, chukua tu, chukua tu mali safi. Hata leo mke wako anarudishiwa akiwa mali safi.
Yes.
Mume wako anarudishiwa akiwa mali safi.
Aha.
Chukua tu imani saa hii, saa hii. Hata ni vizuri wasomee namba ili waanze kudedicate saa hii.
Yes.
Umeona? Abraham hakupigana.
Mm, mm. Mm-mm.
Alisema Farao, nataka mke wangu. Sitapigana, wewe chukua tu, chukua tu.
Yes. Aha.
Lakini yeye mwenyewe Farao alirudi akilia akasema, Ngai, chukua mke wako, chukua, chukua.
Yes. Kwa sababu alikuwa amejua siri. Na ndio asubuhi ya leo tunakueleza kwamba ili wewe pia kuweza kufanya magano naye Mwenyezi Mungu, just call on the name of the Lord kupitia kwenye dhabihu yako ambayo ni kupitia pale kwenye dedication paybill number ambayo ni 651447, account name JTM. Tumia dedication paybill number 651447, account name JTM. Vile vile unaweza kuingia pale kwenye M-Pesa, tumia M-Pesa send money, tumia 0701036690, tumia 0701036690. Na ni wakati ambapo pia tumekupa nambari hizo. Kumbusha kwamba umbali sio kizuizi. Hapa kwenye SMS kuna bonge la testimony tutakuwa tunasikia pale katika mwendo wa saa 3, lakini kwa sasa tunaingia katika chumba cha habari. Tukitoka katika chumba cha habari tunafanya kumaliza summary, then baada ya pale tunaingia katika madhabahu tukiongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Apostle Peter Manyuru, tayari asubuhi ya leo kuweza kutia wakfu zile ambazo ni ndoa zetu.
Muktasari wa ubao wa habari wa Aviation Radio.
Naam, hujambo na karibu, zikiwa zimetimu saa 3. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Wakazi wa kaunti ya Kitui wameratibiwa kunufaika na uzinduzi wa miradi ya maendeleo kutokana na ziara ya Rais William Ruto hii leo, ambaye anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa zikiwemo barabara na mabwawa ya maji katika eneo la Mwingi. Rais Ruto yuko kwenye ziara ya siku 10 eneo la Ukambani ambako amehimiza mshikamano ili kufanikisha utekelezaji wa miradi ya serikali. Kilele chake kitakuwa tarehe 20 atakapoliongoza taifa katika maadhimisho ya sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kitui.
Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Sasa hiyo ni ujinga. Think if William Ruto wants to do a million houses, tell us how you are going to do 2 million or 3 million. Don't tell us you are going to bring down what William Ruto is doing.
Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Turkana imetangaza kwamba imeweka mikakati ili kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wanalipwa kwa wakati baada yao kukosa mishahara kwa miezi mitatu. Kulingana na naibu gavana wa kaunti hiyo Dr. John Erus, tayari mishahara ya mwezi mmoja imelipwa na kwamba wako mbioni kulipa salio.
Na tumeweka mpango ya haiwezi chelewa. Ni wakati huu tu tumekuwa na changamoto ambayo governor amedirect kwamba itekelezwe na ifanywe na uwekwe hiyo mpango. County government ya Turkana inajaribu, na kama mshahara ulichelewa kwa hii miezi mitatu haitawahi chelewa tena.
Na kimataifa ni kwamba rais wa Madagascar Andry Rajoelina amesema kwamba anajificha katika sehemu ambayo ameitaja kuwa salama kufuatia jaribio la kumuua kutokana na maandamano ya wiki kadhaa nchini humo kumshinikiza aondoke mamlakani. Kupitia hotuba ya moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Rajoelina mwenye umri wa miaka 51 amedai kuwa kundi la maafisa wa jeshi na wanasiasa walipanga kumuua. Hakuweka wazi alikokuwa wakati wa hotuba hiyo, ila taarifa zinasema Hapo jana kwa kutumia ndege ya kijeshi ya Ufaransa. Nitakomea hapo kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tujumuike kwenye ubao kamili saa 4 kamili. Mimi ni Anthony Nyongesa.
Huo umekuwa muktasari wa habari wa Aviation Radio.
Tunarejea tena baada ya muktasari wa ubao wa Aviation ni kwa ajili ya kuweza kumaliza tu kwenye safina sebuleni ili tuweze kuingia katika madhabahu asubuhi ya leo kuweza kudedicate ama kutia wakfu zile ambazo ni ndoa zetu ili Mungu aweze kuzirejesha. Sema kwamba vita si vya mwili na nyama. We don't fight physically, kwa sababu pale mapema sana nikakwambia life is spiritual. Life is not all about what you see. So wakati ule ambao unasongwa na vita ama matatizo yanakuwa pale kwenye ndoa yako, liite jina lake Mwenyezi Mungu. How do you call and how do you honor God? Ndio sababu kuu tunataka tumalizie pale as we do the summary and then tuingie katika madhabahu pale ambapo tutakuwa tunaongozwa na mtumishi wa Mungu ambaye tayari ameweza kusimama ni kwa ajili ya kuweza kukomboa ndoa zetu asubuhi ya leo. Pastor, narudisha kwako ili uweze kumalizia na vile vile kutupeleka katika madhabahu.
Mtazamaji, msikilizaji, tulikuwa tunajifunza vile Abraham alikuwa ameweka magano na Mungu. Na wakati ndoa yake iliingilia shida, Mungu akasimama akamtetea. Hata kama mke wake alikuwa ameibiwa na Farao, lakini Farao alimwachia na akarudishwa. Hata inamaanishaje? Kila shida unapitia kwa ndoa, Katika Ufunuo 3 mstari wa 20 nasemaje? Revelation chapter 3 verse 20, ili uelewe ya kwamba hata kuchina mkienda sijui inaitwa counseling. Haitasaidia. Tunaenda counseling. Mnaita wazee waongee kuhusu ndoa yako. Mnaita wazee wa kijiji wakae hapo. Wacha nikuambie. Wakitoka hapo wanaenda wakiwasengenya, anasema hebu sikia. Yaani ati Pastor Bugo anafanyanga hiyo. Ati Mo anafanyanga hiyo. Lakini ati kutengeneza ndoa.
Mm-hmm.
Kumbe ni unaenda kuwafichulia siri za familia yako, siri za ndoa yako, siri zako apia Mungu.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Revelation chapter 3 verse 20. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with that person and they with me.
Unaona?
Mm.
Yesu anasema niko mlangoni nabisha. Ukifungua mlango ninaingia kwa ndoa yako, nitengeneze.
Mm.
Iwe mzuri.
Mm.
Huyo mume awe mzuri, awe mtu mzuri unafurahia ndoa.
Mm.
Huyo mke awe mzuri.
Yes.
Hata wewe ambaye hujapata mtu, dedicate ndoa yako leo.
Mm.
Maana maandiko yanasemaje katika Hebrews chapter 11 verse 6, Waebrania 11 mstari wa 6, ili uelewe ya kwamba Yesu anasema niko tayari kuja kukusaidia ndoa yako.
Mm-hmm.
Maana anasema nilikupangia vile ndoa yako itakuwa mzuri, ndoa yako itakuwa na utukufu.
Mm.
Lakini sasa sababu ya uovu ndio unaona kuna mashetani katika ndoa yako zinafanya ukose mtoto, zinafanya upate miscarriage, unapata mimba, mimba inatoka. Kumbe ni mashetani zimetumwa. Maadui waliweka maagano, ndoa yako isikae na amani, isikae na furaha, isikae na utajiri. Mnateseka kwa umasikini, mwe mnakosana kila wakati sababu ya nini? Umasikini.
Mm.
Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Hebrews chapter 11 verse 6. And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him.
Unaona?
Mm.
Maandiko tusema awali ya kwamba the just shall live by faith.
Faith.
Na pia Mungu amerudia akasema pasipo imani hauwezi mpendeza Mungu.
Mm. Yes.
Pasipo imani hauwezi fanya Yesu Kristo aingie kwa maisha yako, aingie kwa ndoa yako, atengeneze ndoa yako pasipo nini?
Mm. Mm. Imani.
Imani. Maana wale wanachukua hatua ya imani, hao ndio Mungu anawapa zawadi.
Mm-hmm.
Anatengeneza ndoa zao, zinakuwa na utukufu, zinakuwa na afya, zinakuwa na furaha.
Mm.
Kwa hivyo nataka leo ndoa yako iwe na furaha.
Yes.
Leo nakuambia kama yule dada alikuwa anasema ya kwamba bereni hata mume wake angekuwa anamwangalia, alikuwa tu anamdharau tu.
Mm. Mm-hmm.
Lakini baada ya kufanya dedication akasema siku hizi nashikwa kama mtoto, naitwa babe, sweetheart, honey, watermelon, kachubari, pizza, mambo mazuri mazuri.
Mm. Mm. Mm-hmm. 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 Mazuri.
Maana nini?
Mm-hmm.
Mungu amerejesha ndoa. The kingdom of God is not a matter of crying and weeping.
Yes. Mm. Yes.
No, hii mambo ya kulia katika ndoa nataka ukatae leo.
Mm-mm. Mm.
Maana maandiko yanasemaje katika Romans chapter 14 verse 17, ili uelewe Mungu anataka uenjoy ndoa yako. You enjoy, ujienjoy.
Mm.
Asubuhi ikifika, nyimbo zile unaimba mpaka majirani unajua kwamba mambo ilikuwa mazuri.
Mazuri.
Come and see you.
Come and see.
Mensi. Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Sio kusema ati siri za machozi yangu. Sasa ukipata dada naiba hivyo asubuhi, ujue kimeumana. Usiku hakukuwa ibada.
Yes.
Lakini sasa siri tumejua. Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Mm. Romans chapter 14, verse 17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit.
Unaona?
Mm.
Ufalme wa Mungu si wa kilio, si wa majonzi, si wa huzuni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Si ati kwamba wakati mume wako amekuja karibu inakuwa kama ni kitunguu.
Mm.
Wajua kitunguu, wacha nikwambie dada Mo, wakati unapika na kitunguu, ukianza kukatakata hivi, unaanza kulia tu, upende usipende, lazima machozi inatoka.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mwenyewe tu. Yes.
Kuna wengine katika ndoa zao ziko hivyo. Mume akikuja tu machozi inaanza kutoka tu.
Mm. Mm-hmm. Ndio hiyo.
Unaona?
Mm-hmm.
Wengine wazee, unaona uko barabarani, mtu anaenda akijiongelesha. Sababu uko kwa ndoa kuna waka moto.
Mm.
Unaona tu mzee akiongeleza, akirusha mikono. Sasa huyu mwanamke sio kupenda kwake, ni kulia analia ndani. Unajua wanaume hawaliagi nje, wanalia ndani.
Eh, analia.
Hata ni kulia analia, ile mambo anapitia. Ile mambo anapitia.
Anapitia.
Anapitia. Anaitisha socks, anaambiwa socks iko wapi?
Mm.
Anaambiwa uko na miguu.
Mm.
Iko wapi maji ya kuoga? Hata uko na mikono.
Mm-hmm.
Sasa nauliza, woi, siri za machozi ya. Kwa hivyo chukua hatua ya imani ili ufalme wa Mungu, the kingdom of God is righteousness, peace and joy in the Holy Ghost.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Mm. Yes.
La sivyo, sikia wale watu wanalia katika Hosea chapter 4 verse 6, ni wale hawajaweka maagano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Lakini leo, amua leo. Hebu sikia Hosea chapter 4 verse 6 inasemaje?
Mm. Verse 6. Hosea chapter 4, verse 6.
Verse 6.
My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children.
Unaona, watu wangu wanaangamizwa. Nataka ushike hiyo jina.
Mm.
Watu wangu wanaangamizwa.
Angamizwa.
Kwa hivyo ndoa za watu zinaangamizwa na wachawi na waganga, sababu hawajaweka maagano na Mungu.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Maana Mungu anasema kama hujafuata sheria, hujaweka maagano, niingie kwa ndoa yako, hujanifungulia mlango kupitia sacrifice, basi sitaingia.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hao ndio unaona watu bado wanabaki wakiteswa.
Mm-hmm. Mm.
Lakini wale wameweka maagano na Mungu, hebu sikia inasemaje Numbers 23 verse 23, ili uelewe ya kwamba ukiweka maagano na Mungu, Mungu atakulinda hata kule ambayo hujui. Mtu anakuendea kichini chini, anaenda kwa mchawi usiku, kukuroga, anaenda Pemba, kukuweka maagano kuharibu ndoa yako. Hata wakienda kisirisiri, Mungu ataenda huko kukutetea.
Mm.
Hebu sikia.
Numbers chapter 23, verse 23. There is no divination against Jacob, no evil omens against Israel. It will now be said of Jacob and of Israel, see what God has done.
Unaona, hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, hakuna urogi dhidi ya Israeli.
Mm.
Kwa nini? Alikuwa ameweka maagano before, lakini sasa maadui wameinuka.
Mm.
Ukirudi hapo nyuma unasikia kwamba Balak na Balaam waliamua kuroga Waisraeli. Ukisoma Genesis Numbers 22 verse 6, Kwa hivyo nataka kuambia kuna watu wanafanya kisirisiri, wanaenda kwa mchawi, wanapaga vile watalaani ndoa yako.
Mm-hmm.
Na ndio unaona wengi wanapitia shida. Hebu sikia.
Numbers chapter 22, verse 6. Now come and put a curse on these people, because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that whoever you bless is blessed, and whoever you curse is cursed.
Unaona, kuja ulani hawa watu.
Mm.
Kuja ulani ndoa ya huyu fulani.
Mm.
Ndio unaona ndoa nyingi ziko na kili, lakini Mungu alikuja akasemaje?
Kilio.
Hakuna uchawi dhidi ya Yakobo, hakuna urogi dhidi ya Israeli.
Mm.
Hata wakichinja, ukisoma verse 40 unasikia mpaka walichinja.
Mm-hmm.
Walitoa mpaka sacrifice. Kwa hivyo kuna dhabihu zinatolewa ili kuleta laana kwa ndoa yako, kuleta laana msielewane, kuleta laana ufukuzwe, kukuja mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kataa leo, tolea Mungu sacrifice ili Mungu akuje aseme hakuna uchawi dhidi ya ndoa ya fulani.
Mm.
Nakumbuka kuna dada ambaye mke wake alichukuliwa na mume wake alichukuliwa na Slay Queen. Wakati alimchukua, hata kama huyo Slay Queen alikuwa tajiri, sasa dada hangeweza kupigana na yeye.
Mm-hmm.
Yeye alienda kwenye madhabahu akatoa dhabihu, akaambia Mungu, natoa hii dhabihu nirejeshe ndoa yangu.
Mm-hmm.
Nakwambia wakati dada alikuja kwenye madhabahu akadedicate ndoa yake, hata ingawa mume wake alichukuliwa na akamkataa. Dada akijaribu kumpigia simu anamwambia hapana, mimi sikuji kwako tena. Kumbe ni Slay Queen ameweka maagano.
Mm-hmm.
Na kuambia dada alipo dedicate, Mungu wa hii madhabahu alifanya huyo Slay Queen awe wazimu.
Mm.
Akaanza kutembea kijiji mzima akiwa uchi. Na mume naye maana alikuwa ameshikwa akili. Akili zikafunguka. Akafunga virago, akarudi kwa mke wake.
Mm-hmm.
Sababu nini? Vita ni sacrifice versus sacrifice. Hebu sikia verse 20, 20, 40 inasemaje?
Sacrifice.
Numbers 22 verse 40.
Numbers chapter 22 verse 40.
Verse 40.
Inasema hivi.
Numbers 22 verse 40. Ili uelewe ya kwamba ili maadui warushe mashetani, ujue kuna dhabihu ilitolewa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Numbers chapter 22 verse 40. Balak sacrificed cattle and sheep and gave some to Balaam and the officials who were with him. Mm.
Balak alitoa dhabihu wakachinja ili kuleta laana kwa Israeli.
Yes.
Lakini sababu Israeli ilikuwa ametoa sacrifice kwa Mwenyezi Mungu, ndio naona Mungu alishuka akasema hakuna uchawi.
Mm. Mm. Hakuna uchawi.
Kwa hivyo nataka uelewe hata Mungu pia anasema naye umtolee dhabihu katika Psalms, Genesis chapter 15 verse 9, ili uelewe ya kwamba pia Mungu anasema nami nataka unitolee dhabihu ili niingie kwa ndoa yako.
Mm. Nabii.
Sikia, wakati Abraham alikuwa analia sababu ya ndoa yake, Mungu alimwambiaje?
Mm.
Katika Genesis chapter 15 verse 9.
Genesis chapter 15 verse 9. So the Lord said to him, bring me a heifer, a goat, and a ram, each 3 years old, along with a dove and a young pigeon.
Nani wanaitisha hiyo vitu?
Mungu.
The Lord himself.
Yes.
Kwa hivyo useme tu ni wachawi wanaitisha sadaka.
Mm-hmm.
Ni wao wanajua kuchinja kuku mweusi ama mbuzi mweusi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pia hata Mungu wetu anataka achinjiwe. Na ndio hata amerudia katika New Testament. Ukisoma katika 2 Corinthians chapter 9 verse 7 and verse 8. Ili naye Mungu pia akuje. Maana Yesu hakukuja kuharibu sheria, alikuja kuitia nguvu.
Yes.
Na ndio anasemaje katika 2 Corinthians chapter 9 verse 7.
2 Corinthians chapter 9 verse 7. Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
God loves a cheerful giver.
Giver.
Kila mtu na atoe kwa ajili ya maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unatoa kwa ajili ya maisha yako, na unapotoa unafungulia Yesu mlango. Unapofungulia mlango anakuja. Verse 8 anasemaje?
Verse 8, and God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abound in every good work.
God is able to make all the grace that you need.
Mm.
You need that grace for a happy marriage.
Mm.
God will provide that grace. You need grace for a rich marriage, not a marriage of poverty.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
God will provide that grace. You need grace for a marriage that is healthy.
Yes. Mm.
God will provide that grace.
Yes.
Chukua hatua.
Yes.
Maana umesikia mpaka hata wakienda kukuroga kisirisiri, Mungu anaenda huko.
Mm. Mm.
Wakienda Pemba, anaenda huko, anamwambia hakuna uchawi itakaribia ndoa ya huyu.
Mm.
Sababu tumeweka maga.
Mm-hmm. Magano.
Pia nawe weka maagano na Mungu.
Aha.
Vile Abraham alitoa dhabihu, wakaweka maagano na Mungu, nawe chukua hatua imani, maana siku hizi hatuchinji wanyama.
Yes. Mm-hmm.
Baada ya Yesu Kristo kuchinjwa ama kutolewa kama dhabihu, akamwaga damu yake, siku hizi Wakristo wanafuata neno la Mungu.
Yes. Mm.
Iko katika kitabu cha Acts of Apostles chapter 4 verse 34, ya kwamba wanauza hiyo kondoo, wanauza hiyo mbuzi, wanauza hiyo dume, wanaleta sadaka kwenye miguu ya mitume.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Hata wewe ubali sio kizuizi.
Mm.
Unaenda kupewa paybill number, uambie Mungu, kumbe hii shida yote inapitia sababu kuna mtu alichukua nguo yangu akapeleka kwa mchawi, ndio napitia hii shida kwa ndoa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini leo vita ni fire for fire, sacrifice versus sacrifice.
Fire. Sacrifice.
Chukua tu imani leo, tuma dhabihu yako, na ili twende kwenye madhabahu tuongozwe na kuhani Apostle Peter Manyuru.
Mm-hmm.
Kila dhabihu lazima uongozwe na kuhani.
Kuhani. Mm.
Ndio naona Mungu aliambia Musa, teua Aaron awe kuhani asaidie watu kutoa dhabihu.
Dhabihu.
Kwa hivyo nawe kuna Aaron kwenye madhabahu ambaye anatuongoza na ndiye Apostle Peter Manyuru. Tuma dhabihu yako uinenee. Vile umesikia maandiko katika Psalms 37 verse 4 inasema unapomfurahisha Mungu na kumtolea dhabihu atatimiza haja za moyo wako.
Wangu.
Kwa hivyo nenee hiyo dhabihu, ambie Mungu, ninapotoa hii dhabihu kudedicate ndoa yangu, nataka unifungulie milango. Kama unataka mume mwingine, Mungu atakupa mume mwingine. Kama unataka Mungu akurejeshee mume mwingine, maandiko yanasema kuna tumaini ya mtu ambaye umekatwa, utachipuka tena.
Yes. Mm.
Job chapter 14 verse 7. Chukua tu imani leo. Mungu anaenda kuchipua ndoa yako ikawe na utukufu, ikawe na furaha.
By fire, by power.
Amen. Na ni wakati ambapo pia tunaingia katika madhabahu, vile ambavyo umeweza kusikia mtumishi wa Mungu akisema kwamba tunaongozwa na kuhani, na kuhani wa madhabahu haya ni Apostle Peter Manyuru, ambaye asubuhi ya leo atakuwa anatuongoza kuweza kutia wakfu zile ambazo ni ndoa zetu na vile ambavyo tumeweza kujifunza siri za ndani. Ni wakati ambapo sasa tunachukua hatua. Ni wakati ambapo tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na dhabihu zetu kupitia dedication paybill number ambayo ni 651447. Dedication paybill number 651447. Account name JTM. Vile vile ingia pale kwenye M-Pesa, tumia M-Pesa send money kupitia 0701036690. Tumia 0701036690. Na ni wakati ambapo tunaingia katika madhabahuni, wakati wa kutia wakfu ndoa zetu.
So today is a day for dedication of marriage. Father, I say thank you for every offering that is lifted in the house. Father, I bless it. I sanctify it. I break every curse and every covenant in the name of Jesus Christ. Father, I bless every marriage. I bless every family. Every person I declare blessed. It is in Jesus' name we pray. Can somebody say amen? So I want us to give our offerings now. Just bring your sacrifice in Jesus' name. God bless you. The good Lord will take you far in Jesus' name.